Naitwa Zainabu Sambili, mkazi wa Butiama Newala. Hili tukio limetokea siku kwenye majira ya saa 11. Hawa watoto nilikuwa nimewapa chakula, wamekula hapo ndani, wakatoka kwa wamekaa hapo kwenye mchanga wanacheza. Mimi mwenyewe nilikuwa ndani nimepumzika. Nimekaa huko ndani nikasikia mtoto analia huko nje. Wakati najiandaa nitokee huko nje nimuulize nini kinachomliza kwa mama mtoto, nikasikia anamuita yule mwanae. Na nilipotokea huko nje na huyo mama mtoto amefika hapo, tumekutana. Tukamuuliza mtoto mwenzake, tukamuuliza mwenzako ameenda wapi? Akasema amemchukua nani Ozadi, sijui Ozadi sio na nani. Ameenda naye kwao. Tukawa tunamuuliza sasa. Tukamfuata yule nani Ozadi, tukamuuliza mtoto yuko wapi? Hakujibu chochote kile. Alikaa kimya tu.
Wakati
Yupo ndani, lakini wakati huo ashaanza kutoa vitu vyake, anahamisha, yani kama anataka kuondoka. Tukamuuliza hivyo, hakujibu chochote, yani hata kukohoa kwenye haitiki.
Na alikuwa katika
yani anajifanya kama chizi, kama kalewa vile, yani kama yani haeleweki tu. Baadaye alivyopiga simu baba mtoto alikuja, wakamfuata yule nani Ozadi. Baadaye kila alivyomuhoji yule nani huyo kaka hakusema chochote, alipigwa ila hakusema chochote kile. Ila mkononi alikuwa ameshikilia mfuko hivi hapa aliong'ang'ania. Kila akipigwa ule mfuko alikuwa hautupi chini. Baadaye alinyang'anywa ule mfuko ukamiminwa chini, kulikuwa na viatu na vitu vingine, ila kulitoka na kisu kilikuwa kimeloa damu chote.
Kwa hiyo baada ya hapo kilifuata kitu gani?
Kuna dada tu alitokea huko na yeye akawasha tochi ya simu akaingia pale ndani. Alivyomulika alimkuta mtoto amesukumizwa kwenye mfuko.
Wakati tayari ameshafariki au bado yuko hai?
Amefariki.
Na katika maeneo gani ambayo amejeruhiwa?
Alijeruhiwa shingoni. Kushuhudia sijashuhudia, lakini yule dada aliyomuona anasema amemjeruhi hapa, hajamchinja shingo, ila amemtoa tu koromeo ila hapa.
Hatua zipi hasa za makusudi mlizichukua baada ya kuona tukio hilo?
Wale wazazi walipiga simu polisi, polisi walifika kwenye maeneo hayo.